Hujambo, karibu sana katika channel yetu ya Kiswanta TV. Usisahau kuweza kusubscribe hapo chini na kucomment na kulike, kwa sababu utakuwa wa kwanza kuweza kupata zile notifications zetu ambapo utapoweza kuupload new videos katika channel yetu ya Kiswanta TV. Mimi naitwa Charles Kiswanta, niko na wewe siku ya leo na tutakwenda sambamba mpaka muda ambapo nitakuwa nimemaliza. Leo bwana, nataka nizungumze swala zima la mambo ya sanaa hususan katika muziki wa Bongo Flava. Bongo Flava ni muziki ambao uliasisiwa na wanamuziki wa zamani, ma DJs pamoja na watangazaji wa radio zamani, ambao kuna radio chache za AAFM, lakini vile vile na watangazaji wachache sana ambao waweza kujitoa mwanga kama kina Mike Mhagama na wengine wengi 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 kweli kweli. Sasa muziki huu umepitia katika vipindi vingi sana vya transformation. Imetransform kutoka hapa kwenda kule kwenda kule, kizazi hichi hichi hichi. Kulikuwa na makundi mengi zamani, na muziki wa zamani tulikuwa tunafahamu GWM walikuwepo, wakina Saleh Jabir walianza kubadilisha muziki huu kutoka nyimbo za Kizungu kwa za Kiswahili. Tulikuwa na kina Niga One na tulikuwa na wanamuziki wengi wengi kweli zamani, wengi kwa kuwataja hapa tutaweza tukakesha, lakini kwa kuna makundi kama nilivyokutajia HBC na makundi mengine mengi, GWM na makundi mengine mengi. Kulikuwa na kipindi hicho East Coast, umeona TMK wanaume, na kabla hapo kulikuwa na wanamuziki wengine wengi ambao walipita katika tasnia ya Bongo Flava. Baadaye ikaja kizazi kipya tukawapata wasanii wengine, lakini kwa sasa hivi muziki huu umeshamiri kweli kweli. Na kwa Tanzania ukimwambia mtu Bongo Flava lazima atakwambia watu wawili, atakwambia Alikiba, atakwambia Diamond Platnumz. Umeona, hao ndio watu ambao ni timu zao, timu Kiba, timu Diamond. Lakini kwa sasa hivi mwanamuziki ambaye amepata mafanikio makubwa katika muziki, tajiri, bilionea, amefanya na mabiashara yake, amewekeza, amepata faida katika muziki Bongo Flava, alileta mapinduzi makubwa katika muziki wa Bongo Flava, alikuwa ni Diamond Platnumz Nasibu Abdul, ambaye sasa hivi ana lebo yake ya WCB pamoja na Wasafi Radio, Wasafi FM Radio na Wasafi Media na maanisha pamoja na Wasafi TV na Digital. Kijana huyu kutoka Tandale alianza na muziki wake kama na wanavyoanza na muziki wengine tu kawaida tu alianza, na amepitia hustling nyingi tu mwenyewe kuhadithia. Katika hustling alizopitia ni kwamba alipita wakati mpaka anaiba mkufu wa mama yake ende akauze akarekodi. Alikuwa akifanya kazi mbalimbali kama kuuza mitumba, kuuza sheli, petrol stations, na amehustle kweli kweli. Lakini kwa sasa hivi ndio muziki ambaye amepata mafanikio makubwa sana katika muziki huu wa Bongo Flava. Tunafahamu Nasibu Abdul Diamond Platnumz, huyu bwana rekodi yake ya kwanza mimi nasikiliza official kabisa ilikuwa nini? Nenda kamwambie, nenda kamwambie, aha, jinsi ninavyompenda mi, na kama mapenzi bado nitayaongeza mi. Umeona? Sasa baadaye akatoa Mbagala, nyimbo nyingi, na toka ametoka from the beginning mpaka sasa hivi hajawahi kushuka chini. Na mwanamuziki huyu ndio alileta mapinduzi ya malipo katika Bongo Flava. Alikataa kulipwa, kudhulumiwa malipo ama kulipwa kiduchu, na mpaka leo hii kama kuna msanii wa Bongo Flava ambaye anaweza asimshukuru Diamond Platnumz wakati wa mapinduzi ya malipo, mpaka sasa mtu analipwa show milioni 10, 15, ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. Aliweza kuvalu huu muziki ukawa muziki mkubwa. Sasa bwana, kijana huyu baadaye akaamua kuanzisha lebo yake ya WCB, ambapo walianza na msanii Harmonize, baadaye akaja na Rayvanny, Rich Mavoko, dada yake Queen Darleen, Lava Lava, Mbosso, wote walikuwepo katika wengine bado wapo na kuwepo. Sasa hivi anaye dada Zuchu. WCB ni moja kati ya lebo ambazo zimepata mafanikio makubwa sana, miongoni mwa lebo kubwa katika East Africa na Afrika kwa ujumla. Hakuna mtu asiyefahamu, na ndio maana product ya WCB lazima akitoka pale msanii lazima awe msanii mkubwa, kwa sababu pale ufundishwi tu jinsi gani ya kuweza kuwa msanii, lakini kuweza kuwa branded. Lakini mimi leo sikuja hapa kusemea lebo ya WCB. Nimekuja hapa kuweza na mimi kutoa mchango wangu wa kile ambacho kinachoendelea mitaani kwamba lebo hiyo inanyonya wasanii.
WCB walikuwa na wasanii walitajia, Rich Mavoko amekuja pale tayari ni msanii mkubwa tena kushinda Diamond Platnumz, nakumbuka mpaka kuwa anashindanishwa. Akaja Harmonize ndio alichukuliwa bado msanii mdogo, underground kabisa. Rayvanny Vanny Boy mwenyewe sasa hivi anajiita Next Level President, msanii. Wote hao walikuwa pale katika lebo ya WCB. Mavoko alitoka mara kwanza kabisa, alijitoa baada ya kuona kwamba mambo yake labda, unajua tena maisha alivyo, sijui, na sasa hivi yupo anafanya shughuli zake, lakini hana nguvu kama aliyokuwa nazo wengine. Tukakaa kidogo, Harmonize naye akajitoa. Yakaa sawa sawa, Rayvanny naye akajitoa. Sasa baada ya wasanii kutoka, kumekuwa na mambo mengi yanazungumzwa. Wasanii hawa wanatakiwa walipe gharama za kuvunja mkataba ambazo bei yake tuliambiwa kwamba Harmonize alipisha milioni 600, Rayvanny milioni 800, kitu kama hicho. Sasa kumekuwa na mjadala inaendelea baada ya wasanii hao kusema kwamba ile lebo inawanyonya kwa sababu kwanza kabisa wanapewa 40% katika 100%, kwamba msanii anachukua 40% na management ya WCB wanachukua 60%. Kwa hiyo wanadai kwamba wananyonywa, na mjadala ndio uko sasa hivi katika mitaa kwamba je, WCB chini ya Diamond Platnumz, Mkubwa Fella, Sallam SK, Babu Tale, kina Ricardo Momo, je, hawa ma managers na mwenyewe CEO Diamond Platnumz, mziki huu kwa hawa wasanii waliotoka ni kweli walikuwa wanawanyonya? Mada imekuwa kubwa, watu wamekuwa wamechangia, wanazungumza vitu vingi sana, lakini mimi leo nataka niseme kitu kimoja kwamba kwanza hakuna proof ya moja kwa moja kwamba wasanii wananyonywa, kwa sababu watu wengi wanaongea hivyo, hakuna hata mmoja aliyewahi kumchukua msanii akambrandi, yani from scratch, ambaye hana lolote kama alivyochukua Rayvanny ama Harmonize, akawa akabrandiwa akawa msanii mkubwa na baadaye akaja kuwa mkubwa. Wote wanaosema hivyo ni watu ambao hawajai kujaribu hicho kitu na wala hawajui njia gani, gharama zipi na investment gani zinatumika kuweza kumbrandi msanii. Mimi niseme kitu kimoja, tunapotaka ku criticize vitu tusiweke chuki. Diamond Platnumz kwa sasa hivi anachukiwa na watu wengi kwa sababu ya mafanikio yake, na ukiona watu hawakuchukii, ukiona watu hawakuonei wivu, basi wewe katika maisha yako bado hujafanikiwa. Diamond Platnumz amefanya mambo makubwa sana katika muziki wa Bongo Flava, mapinduzi makubwa sana. Kumchukua mtu kama Harmonize, alikataliwa na BSS na watu wengi walimkataa, akamchukua, akamfundisha, akawekeza pesa nyingi. Baada ya miaka mitatu minne ndo akaanza kupata japo show, kuuza kwenye digital platforms. Kwa kweli lazima tumpongeze. Kwa sababu gani? Fikiria nyie mnaosema kwamba anamnyonya msanii, wakati alikuwepo nyie mlikuwepo, anafukuzwa BSS mlimuona, mbona hamkumchukua alafu baadaye mkaja mkamkuza, mkambrand akawa msanii mkubwa, alafu mkamwachia aende bila kurudisha gharama? Music now ni business. Hicho ndio ambacho Diamond Platnumz alichokiwili na wasanii wengi bado na watu wengi bado wana zile mentality mbaya sana. Wao wanafikiri muziki ni starehe tu au muziki ni kusaidiana. No, ni business. Unapo invest manake una invest for the better of tomorrow. Diamond ameinvest pesa kwa Harmonize. Diamond ameinvest pesa kwa Rayvanny. Sio pesa tu, time. Yaani vitu vingi unajua katika investment mtu kama sio mfanya biashara, you never know. Lakini Tanzania tusiwe na watu wa kusema vitu kwa kumchukia mtu. Tuseme vitu kulingana na ukweli, lakini vile vile wanasema kwamba no research no right to speak. Fanya research. Sasa basi mimi nitatoa challenge moja tu. Kuna wasanii wako Tanzania hapa wamepotea tu na ni wasanii wazuri tu. Hiyo challenge nitakayetoa hapa, kama kuna mtu yeyote ananisikiliza anaweza kufanya hicho kitu hapo, mimi ndo nitakubali kwamba Diamond Platnumz alikuwa ananyonya wasanii wake. Kuna wasanii ambao wakati kuna kwa mfano kama mtu Ruby, msanii mmoja mzuri wa kuimba. Kuna mtu anaitwa Aslay, msanii mzuri kweli kweli wa kuimba. Umeona eh? Hawa wasanii wawili tu Kama mnaona kama Diamond alifanya ni rahisi kumtoa msanii toka chini, hajui chochote, akambrandi, akampa kila kitu mpaka akaongeza pesa mpaka akawa mkubwa. Sasa anataka kutoka, akidai anasema anadhulumiwa. Mchukue Aslay ambaye tayari ni msanii anajulikana, mchukue Ruby ambaye anajulikana, alafu mpeleke kwenye level kama afike level ya Harmonize ama Rayvanny. Usimchukue msanii ambaye ni mdogo. Wewe unaelewa kwamba nimesikia kuna mtu kama mtu mzima Papa Misifa anaongea upuuzi tu, umeona, na wengine wengi wanaongea hivyo. Nataka wamchukue msanii ambaye tayari ana jina na anajua kuimba, sio msanii ambaye hajui. Maana akisema hajui, kwanza atachelewa kumbrand, atachelewa kumfanya awe msanii. Amchukue msanii ambaye ni mkubwa sasa hivi ambaye amepotea katika game. Amchukue hata Aslay ama Ruby, amchukue alafu baadaye ampandishe awe ana level kama kina Harmonize au level kama Rayvanny. Kama ni rahisi kwa unaona ni rahisi mtu kumbrand. Kwa hiyo Watanzania tuacheni unafiki. Tuacheni unafiki. Kama wewe ni mwanamuziki wa Bongo Flava, haumshukuru Diamond Platnumz kwa mapinduzi aliyofanya mpaka leo una thamani yako, muziki unakuwa na thamani, basi muheshimu. Lakini hawa kina Harmonize, kina Rayvanny, umeona, na wao vile vile wana wasanii wao. Alafu tu vingine watu unaona kusema kwamba watu wengi wanamshambulia Diamond Platnumz, watu ambao wana chuki, kwa sababu kwanza ukiwaangalia hata point hawana. Umeona? Wasanii wako wengi. Kwani msanii mpaka wawe WCB tu? Kwa nini ung'ang'anie kwamba Rayvanny ananyonywa ama Harmonize ananyonywa, na wao wamefika katika brandi kubwa, wanapiga piga mashow makubwa, wanaingiza milioni ya pesa, wakati wewe mwenyewe unasema kuna wasanii wako hata sehemu ya kulala hawana. Sasa unapata wapi legitimacy ya kumsema Diamond Platnumz wakati wewe mwenyewe wasanii wako hata hawajulikani, hata Mbagala hawajulikani? Kama kweli kufanya msanii kuwa mkubwa ni rahisi. Guys, we have to appreciate sometimes. Hawa vijana wanaopambana kutafuta maisha kuwasaidia wenzao, tukiwavunja moyo, na maana hawataweza kuwashika mikono watu wengine. Nikasema, nikatoa challenge, watafuteni wasanii ambao ni wasanii kabisa ambao wamepotea kwenye game. Wapo wasanii wengi wamepotea kwenye game, kina Amini wale, kwenda kwa wapi, kina Mataluma, kina nani. Wao si wasanii tayari. Hebu wewe unasema kwamba Diamond Platnumz wasanii anaonewa na wanyonya. Hebu wachukue wasanii ambao wanajua ni wakubwa, washatoa hits kibao songs. Wachukue alafu baadaye wa brand wawe kama level kina Harmonize na Rayvanny. Ndio utajua kwamba hii kazi sio nyepesi. Sasa kama unashindwa kumchukua msanii mkubwa ambaye ameshakuwa msanii mkubwa, ukashindwa kumfanya afike level ya ukubwa kama wa Rayvanny ama wa Harmonize, unaanza wapi kumlaumu Diamond Platnumz? Alimchukua Rayvanny hana kitu wala humjui na wala humtaki. Alimchukua Harmonize ambaye hawatomjui humtaki, amewekeza pesa yake, amemfanya kuwa msanii mkubwa mpaka leo amekuwa brand, alafu unaweza kuanza kucheka. No, sikilizeni, muziki ni biashara. Watu wakiwekeza kwako lazima percent ni kubwa kabisa. Msanii unachukua 40%, management yako, managers, kila kitu wanachukua 60%. Angalia hapo, wanakuandalia show, wanakuandalia tiketi, wanakuandalia sio kila kitu, video, recording, kila kitu, alafu wanagawana wao, manager kibao pale. Kwa hiyo 60%, wewe 40% unachukua wewe na demu wako au na baba yako na mama yako. Baba unasema wewe hauna pesa au unadhulumiwa. Wewe mwenyewe una wasanii wako, unawalipa vipi? Kwa hiyo tuache chuki za wazi kabisa, chuki za kijinga ambazo hazijengi. Mtu kama kafanya vizuri lazima watu appreciate. Diamond Platnumz kama angekuwa ni Mnigeria au kama angekuwa ni Mghana, Watanzania wangemshobokea na wangefurahi. Lakini Tanzania tuna tabia moja, cha kwetu kizuri hatukijali. Kuna siku alikuwa ananunua magari, oh, used magari si mabovu si nini. Wakati huo kuna msanii huko Nigeria ana magari kama yale, hata hawamjui, wanamshangilia na hawajui kama magari vipi kalinunua used ama umenunua labda ni mazima. Kwa sababu Diamond juzi katangaza hata ananunua helicopter, ananunua jeti, watu wanakuja wanamshambulia, oh, si ime used this hivyo. Unafahamu bei ya helicopter used ama ya jet used? Je, wewe unafahamu hicho kitu? Haukifahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuambiane. Mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja tu kwamba kwa sasa hivi tujitahidi kwamba tuwape moyo vijana wetu, vijana wanafanya kazi vizuri, tuwape moyo and then baadaye wafanye vizuri. Lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ni kijana ambaye amejitahidi sana na amesaidia vijana wengi sana. Tumtie moyo aweze kuwainua vijana wengine. Huu upuzi wanaofanya vijana akitoka wanatukana, hawa wanafanya makusudi tu, hawataki wasanii wengine wafike pale walipo wao. Wanajua Akichukua mtu mwingine mwenye kipaji zaidi atamkuza, atafika zaidi ya wao. Hawataki. Kwa hiyo wanatia ubaya, watu wasiende pale wakafanyikiwe. Hizo ni roho mbaya. Wewe Harmonize, Rayvanny, wasanii wako wakuze wafike level yako, kama ni rahisi kukuza. I'm out. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na comment katika channel ya TV yetu ya Kiswanta TV. Mimi naitwa Charles Kiswanta Chief Mtemi Comrade Mamba Mnangagwa. Bye bye.